Najua na Young Africans wengi bwana, kwa siku hii ya leo wana furaha ya kupitiliza, yani furaha mara furaha mara furaha tena, alafu ni sawasawa na furaha. Hii ni mara baada ya klabu ya Young Africans kuwafunga timu ya TP Mazembe katika mashindano ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, ambapo tumeshuhudia Yanga ya kitofauti katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa wakiwapiga timu ya TP Mazembe. Ukizungumza za TP Mazembe ni miongoni mwa zile timu tishio hapa barani Afrika, lakini mbele ya Young Africans siku ya tarehe 19, nizungumzia siku ya Jumapili bwana, TP Mazembe wamekubali mziki wa Young Africans ambapo wameambulia bwana kipigo cha mabao 3-0, ambapo mabao ya kwanza na la pili kipatikana ndani ya dakika zile 15 za mwanzo, magoli mawili yashapatikana na dakika 91 Young Africans wakapachika nyingine kupitia kwa Tuisila Kisinda na kuiandikia Yanga kuwa na jumla ya mabao 3-1, ambapo goli la kwanza Young Africans likifungwa na Kennedy Musonda, la pili likifungwa na Mudathir Yahya Abbas na la tatu likifungwa na Tuisila mwite TK Masa bwana amewafunga Wakongo wenzie. Sasa mashabiki wengi bwana huku kitaani kwa sasa wanaipongeza klabu ya Young Africans, wanasema uzalendo kwanza, kwa sababu Yanga leo bwana amesafisha nchi kutokana na alichokifanya jana Simba katika uwanja huu huu wa Estadio Benjamin Mkapa. Tumeshuhudia timu ya Young Africans, tukishuhudia timu ya Simba Sport Club wakipigwa mabao 3-0. Sasa leo Yanga wamegeuza ule bao kuwa mbele nyuma nyuma mbele, wakiwafunga TP Mazembe jumla mabao 3-1. Na katika msimamo wa kundi D katika mashindano haya ya kombe la shirikisho, Young Africans kwa sasa anashika nafasi ya tatu, ya kwanza ni US Monastir, ya pili TP Mazembe, ya tatu ni Young Africans na wa nne ni timu kutokea pale nchini Kufuatilia Imatz 255 kwa habari kem kem za kimichezo. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, nikutakia siku njema. Asante sana na kwaheri. Bye bye.